Kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akauliza nini tena? Bwana Mtume akasema haji mabrur, hija iliyokuwa imekubaliwa. Na Imam Ahmad anasema katika hadithi nyingine kwamba amalani huma min afdali al-a'mal illa man amila amalan bimithliha hajjatun mabrur au umratun mabrura. Anasema Imam Ahmad kwamba mambo kazi mbili au amali mbili ni amali bora, kwa sababu Bwana Mtume aliposema, isipokuwa mtu akifanya amali ambazo zinalingana amali hizo. Amali ya kwanza ni hija iliyokubaliwa na umra ambayo imekubaliwa. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya hija ni ibada muhimu sana na ni ibada ambayo kwa mwenye uwezo ambaye sharti zake zimekamilika, anatakiwa aikimbilie ibada hii kuifanya haraka sana. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuona ubora wa ibada ya haji na kuona fadhila zake na malipo yake, basi anatakiwa Muislamu mwenye uwezo kwenda katika ibada hii kufanya haraka sana. Lakini maalasafi shadidi, katika zama ambazo tumekuwa nazo Waislamu tumekuwa ni watu wenye matarajio, ni watu wenye matumaini makubwa katika maisha yetu tuliokuwa nayo. Kila siku nasema nitaenda mwakani, nitaenda mwakani, kama vile unajua kwamba mwakani nafasi ya hela itakuwepo, kama kwamba unajua mwakani nafasi ya umri itakuwepo, kama kwamba unajua nafasi ya siha itakuwepo. Haya yote Muislamu unajua. Basi baada ya haji pale unapokuwa tu umekamilika, umepata, inatakiwa haraka sana ndugu zangu Waislamu kuitekeleza ibada hii kwa yule ambaye ana uwezo. Leo miaka mingapi inapita mtu anakuwa na uwezo, mtu anakuwa mjitosheleza, lakini bado anakuambia bwana, mimi ni kijana, nikienda haji kuna mambo ambayo nitakuja kuyafanya, kwa hija yangu itakuwa haifai. Yaani bado yeye ana mkataba ni Mwenyezi Mungu, aendelee kufanya mambo mabaya, mambo machafu, akiwa na imani kwamba bado ujana anao, kwa bado umri utaendelea kuwepo. Wangapi leo wanakuwa na nafasi, lakini shetani anawapitia katika moyo wao kwamba ukienda haji ukiacha kazi zako utarudi umefilisika, ukienda haji ukirudi kuacha kazi zile utakuja kwa hakuna kitu. Yaani shetani anamtia wasiwasi, min shari alwaswasi khannas, shetani anakutia wasiwasi kila siku kwamba usiende, subiri subiri, lakini mwisho wa siku unakuja kujikuta kwamba umepoteza na nafasi haipo tena. Wangapi ambao wamepata nafasi, wamepata mali wakiwa na miaka 20, 25, lakini anafika mpaka miaka 40, miaka 50, hafikirii wala haifikirii katika akili yake kwamba kuna ibada ambayo ilikuwa niifanye na ibada ambayo ni nguzo, ibada ya haji, lakini bado Waislamu anaona kwamba bado yeye ataendelea kuwepo. Utafikiri kwamba mtu anakuwa na uhakika kwamba mwakani bado utaendelea kuwa juu ya ardhi. Hujui mwakani utakuwa juu ya ardhi au utakuwa ndani ya tumbo la ardhi. Unajiwekea malengo na makusudio. Kwa ndugu zangu Waislamu, ibada ya hija ni ibada ambayo inatakiwa kufanywa haraka sana. Ibada ya hija imefaradhishwa mwaka wa 9 wa Kiislamu, na Bwana Mtume akaenda ibada ya hija mwaka wa 10 wa Kiislamu wa Hijra. Yaani mwaka wa Hijiria, mwaka wa 9 ibada imefaradhishwa. Baada ya kufaradhishwa tu Bwana Mtume na masahaba wake, ulipofika mwaka wa 10 wa Hijiria wakaenda kufanya ibada ya haji, hawakuichelewesha. Lakini sisi tunaweka makusudio, tunaweka tamaa, tunaweka kwamba bado tutakuwepo, bado tutaishi, bado tutaendelea kuishi. Ndugu zangu Waislamu, tusijipe matumaini makubwa, tufanye haraka sana kwa wale wenye uwezo. Muda bado upo, nafasi bado ipo, basi fanya haraka mwaka huu uende ukafanya ibada ya haji. Ndugu zangu Waislamu, kuna wengine anaiona kama ibada ya hija inakuwa na zahma kubwa, anasema bwana, mimi siwezi zahma ya kubwa, na ibada ya hija bwana kazi kweli, mimi siwezi zahma ile. Kuna mwingine anaona kwamba yeye bora akafanya utalii. Kuna wangapi ambao walikuwa na nafasi wanafanya utalii wa ndani na nje, wanakwenda huku na kule, wanatembea nchi mbalimbali duniani, lakini pamoja na hayo haiwapitii kwamba kuna utalii uliokuwa bora zaidi ambao una malipo makubwa zaidi ya utalii wote duniani kuliko kwenda kutembelea nyumba kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna utalii uliokuwa bora, hakuna safari iliyokuwa bora duniani kwa mtu ambaye ana nafasi na uwezo zaidi ya safari na kwenda kufanya utalii katika nyumba kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi tunaona Atatumia hela nyingi, atakwenda Marekani, atakwenda nchi na nchi, lakini ibada ya hija haimpitii katika akili yake kwamba hapa ni mahala pana historia ya Kiislamu, mahala hapa nitapata faida ngapi na kujua Uislamu wangu, mahala hapa nitajenga vipi imani yangu. Utatembelea maeneo mbalimbali, utakwenda katika Gharu Hira, jabali ambalo Bwana Mtume alikuwa anajifokesha, anakaa anawazia huu ulimwengu, hivi vitu nani kaviumba, mpaka anamjia malaika Jibril, na unajua kwamba hapa ndipo mahala ilipoteremshwa Qur'an. Aya ya kwanza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana. Unapaona hapa ndipo mahala ilipoteremshwa Qur'an. Kuna utalii zaidi ya utalii huo. Unakwenda katika makamu Ibrahim, unakwenda kuiona nyumba ya Kaaba, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabii Ibrahim kumchukua mwanawe Ismail na mkewe Hajara kwenda kuwaacha katika lile jangwa lisilokuwa na kitu. Halafu bibi anamuuliza mumewe kwamba ya Ibrahim, hapa unatuacha hakuna chochote. Je, Mwenyezi Mungu ndivyo alivyokuamrisha hivi? Anasema naam, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoniamrisha nifanye hivi. Halafu Ibrahim anamuomba Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, naomba uwaletee katika sehemu hii hawa uliowaacha viumbe wako wazunguke na matunda na watu mbalimbali. Kisha baadaye inakuja kupatikana Al-Kaaba. Anakuja kuamrisha Nabiiullah Ibrahim kwenda kuinua kuta za Al-Kaaba, kitovu cha dunia, mwelekeo wa ibada ya sala ulimwengu mzima unaelekea hapo. Kuna utalii zaidi ya huu, ndugu yangu Muislamu. Unakwenda kuona unapokwenda Madina, unapita katika mji wa Badr, katika sahatu maarakatu al-qitali ula, unauona uwanja wa mwanzo wa vita vya Kiislamu ya Badr ambao Waislamu wako 300, makafiri wako 3000. Unauona kwa macho yako uwanja wa vita, unaenjoy, unauona namna gani Waislamu 300 wanapigana vita na washinda makafiri 3000. Kwa ajili ya vita hiyo kuna utalii zaidi ya huu, ndugu yangu Muislamu. Unakwenda Madina, unakwenda katika Jabal Uhud, mlima wa Uhud, mlima ambao alipigana vita Bwana Mtume na masahaba wake na makafiri. Unakwenda katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakwenda kukanyaga katika eneo ambalo Bwana Mtume anasema rawdatu min riyadhil janna, ma baina masjidi wa baiti rawdatu min riyadhil janna, kati ya mimbari yangu na msikiti wangu ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Kuna utalii zaidi ya huo, ndugu yangu Muislamu. Mungu amekupa mali, amekupa afya, amekupa uwezo, kimbilia haraka, nenda haraka, katekeleza ibada hiyo. Unatalii, unatembea, unaona, lakini unapata thawabu kubwa. Ibada ambayo ukiifanya kwa ikhlas, unarudi wewe kama ulivyozaliwa katika tumbo la mama yako. Kuna utalii zaidi ya huo, ndugu yangu Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, tufikirie, nafasi ndio hii. Mali ni kitu cha kupita, leo unayo, kesho utakuwa huna. Afya ni kitu cha kupita, leo utakuwa na afya, kesho utakuwa huna. Uwezo kwa afya na nguvu wa kwenda unao, tumia nafasi. Nafasi ndio hiyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa kweli ni majuto na majuto makubwa sana. Mtu ambaye amekuwa na mali, amekuwa na uwezo wa kufanya ibada ya haji halafu hajaenda. Sayyidina Umar katika utawala wake alisema kwamba laiti ingekuwa na amri mimi angeamrisha kwamba watu wake wapite katika kila mji kuangalia watu ambao matajiri wana uwezo wa kwenda haji alafu hawajakwenda, watu wale wapewa adhabu ya kutozwa kodi au kupigwa bakora kwa sababu ya kuto kutekeleza ibada ya haji. Ibn Baz anasema, Sheikh Ibn Baz, mtu ambaye amekuwa na mali, amekuwa na nafasi ya kwenda haji halafu hajaenda kufanya ibada hiyo, basi mtu huyo hapana shaka ameingia katika dhambi kubwa. Lazima kwanza afanye toba, lakini jambo la pili afanye haraka kwenda kutekeleza ibada hiyo ya haji. Ibada ya haji ni ibada, ni ziara, ni utalii ambayo Muislamu unapata mambo makubwa. Muislamu unaujua undani wa Uislamu wako, unaona vitu live hapo, unahadisiwa lakini vyakula unaviona. Ukizungumza Al-Kaaba unaiona, ukizungumza Safa na Marwa pale ambapo Bibi Hajar aliachwa na Nabii Ibrahim, mtoto analia anataka maji katika milima miwili Safa na Marwa. Huyu mama anahangaika kwenda kulia na Safa na Marwa, anakimbia na kwenda huku na huku, labda atapata maji. Akisimama huko anaona kule kama kuna maji, anakwenda na kuna maji, lakini kamwacha mtoto analia, anapiga miguu chini mpaka inatokea chemchemi ya Zamzam ambayo mpaka leo haikauki. Kama hujaenda Maka utaona wapi? Utakuwa unaisikia kwenye vitabu.
Ndugu zangu Waislamu, hii ni safari kubwa sana, ni safari ambayo Muislamu unapata malipo makubwa, unasamehewa madhambi yako, ni ibada na ni utalii. Ndugu zangu Waislamu, shimi na shimi kwa wale wenye uwezo. Baada ya kutoka hapa leo, kila mmoja aulizie taasisi gani ili aweze kufanya haraka ya kwenda kuitekeleza ibada hii, usirudi nyuma. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanaulizia kuhusu swala la madeni. Sheikh, mimi nina deni. Wanachuoni wamefanya tawdih katika ibada, katika mambo ya madeni. Kuna madeni ya namna mbili. Kuna deni ambalo litakiwa lilipwe haraka, pengine umechukua leo au mwezi huu litakiwa lilipwe kwa haraka, lakini kuna yale madeni ambayo unalipa kila mwezi. Sasa wanachuoni wanasema kama deni ambalo litakiwa ulilipe kwa haraka na limekutana wakati wa haji, ule wakati wa kulipa, basi kwanza lipa deni, usiende haji, kwanza lipa lile deni, kwa sababu haki ya mtu lazima ilipwe, alafu utaangalia tena mbele kwa kufungulia utakwenda haji. Lakini kama deni ambalo unalipa pengine kwa mwezi, unalipa kidogo kidogo, na umekuwa na uwezo kulipa lile deni, basi hilo deni halikuzuii wewe kwenda haji. Fanya haraka uende ukatekeleze ibada hii, ibada ambayo haina mfano wake, ibada ambayo ndani yake kuna utalii na kuna mambo makubwa ambayo Muislamu unapata. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jitahidi sana, tufanye haraka sana kwenda kufanya ibada hii, lakini vile vile ibada hii ndugu zangu Waislamu, kwanza inataka ikhlasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokwenda kufanya biashara, nenda kwa nia kufanya ibada, mengine yatakuja ni baadaye, lakini vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule, na vile vile ile mali unayokwenda naye isiyo mali ya dhulma, umedhulumu watu, umenyang'anya kwa watu, hapana, iwe mali ya halali, mali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vizuri, kama Bwana Mtume anavyotuambia katika hadithi yake, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa vitu vizuri. Usio ukachukua mali ya haramu, mali ya riba, kwenda kuhana mali, takasa mali yako iwe mali ambayo inakwenda katika njia halali. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an kuhusu hilo, ya ayuha rusul kulu min tayyibati wa'malu salihan, katika sura Al-Mu'minun, enyi mlioamini, anaongea mitume wake, enyi mitume, kuleni vilivyokuwa vizuri, lakini vile vile mtende matendo mema. Kisha Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vitu vizuri ambavyo tumekuruzukununi, washkurullaha, na mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa